Kamati ya mazungumzo ya kitaifa inapoendelea kuwahusisha washikadau katika sekta ya uchumi na ekonomia,
Overburdening the ordinary citizen. I think Margaret said it's only up to a point, then it becomes counterproductive.
Baadhi yao wakiongozwa na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali wamekariri suala la utozaji mwingi wa ushuru umechangia kuwafukuza wawekezaji. Akiongeza kuwa ijapokuwa rais amekuwa akizuru mataifa mengi kuwasaka wawekezaji, kuna uwezekano wa wawekezaji wale kutofika nchini kutokana na ushuru huo.
Indeed, we have seen high taxation leading to high prices and therefore leading to inflation. So sometimes we do not link the high taxation to the high prices and therefore to the capital flight. This morning, in one of the groups that I am in, I saw the lady saying, "Why would I pay $200 to enter the park when I can see the same animals from the Tanzanian side by paying very little?" So this is just an example. But some of those things we are doing have a ripple effect.
Bei ghali ya petroli pia inakisiwa kuchangia kudorora kwa uchumi wa Kenya na kuchangia kuwepo kwa bei ghali ya vyakula. Ughali huo ukionekana kuwalemea Wakenya, hasa ongezeko la gharama ya kutuma na kutoa pesa, hapa serikali ikishauriwa kuangazia pendekezo la kuwapa Wakenya ruzuku kwa bidhaa tofauti.
They demonstrated because of the cost of living. And that's why we felt we didn't want to deal with these other issues and then fail to deal with this all important matter, according to some of us. Okay.
Who can afford to pay more do so. Revenue generated can be directed towards safeguarding essential social services and supporting the most vulnerable members of society.
Kamati ya mazungumzo itakuwa inashirikisha Wizara ya Ardhi siku ya Jumatano, wakitarajiwa kuelezea kuhusu ushuru wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Ushuru ambao Kwame Owino alipendekeza kuwa serikali inapaswa kuja na mbinu nyingine ya ujenzi wa nyumba hizo na kubuniwa kwa ajira.
As unintended consequences of certain measures. Would there be unintended consequences if, for instance, we decided to do away with the housing levy and decided to abandon the housing agenda altogether? Would there be even a huge ramification in terms of unintended consequences of that decision?
Structure to match the number of children going to schools. So if Parliament chooses to have a school infrastructure development plan and then fund it every year with this amount of money, you actually cover a greater part of the Republic, and you actually do much, much more for the Republic than housing plan, which is 250,000 people. We have 14 million houses. Those houses will definitely go because they are very heavily subsidized, but you're actually again redistributing income from low-income people to people who can own condominiums and studios.